Hivi nikuulize Dennoh, unajua kwenye kikosi mambo ni mengi. Kitu gani labda ushaifanya wakati uko kazini na mpaka saa hizi waga unajutia unasema singefanyaga kile kitu?
Nikiwa kwa kikosi, kujoin hiyo kikosi.
Yeah. Oh, hiyo tu.
Hiyo kujoin. Juu pale mimi hakuna mtu
Kwani mbona, kwa sababu ni kama mbona ulichukia hivyo?
Sasa sijasema naichukia.
Kwa sababu kama unajutia basi of course huwezi kuwa unajutia kitu unakipenda.
Let me tell you.
Yeah.
Kutoka 2017 ningekuwa na push YouTube yangu. Hata kama singekuwa nimefika level fulani najulikana kila mahali. Singekuwa mahali niko sana. Na YouTube yangu ingekuwa nalipa pesa mzuri. Mimi kitambo nilikuwa na trend sana Facebook. Sana sana. Potea.
So saizi umesha monetize YouTube?
Tunakula pesa mzuri kaka, usiiocha.
Oh.
Wacha. Wanaweza niaka account yangu. Ndio inalisha familia.
Oh. Kwa hivyo hakuna kujutia.
Wenye wanasema tunaenda kuparara kaka bro. Hata sasa hivi nimeshiba. Leo nilisha maji kweli vile niliingia. I'm full, I'm good. Huko tuko ni kuzuri.
Producer leta maji jamani.
Leta maji producer.
Producer organize maji.
Pale nilikuwa kwa kikosi, hakuna kitu mbaya nishifanya mtu naweza regret. Mimi sijeua, sijepeleka kijana kotini bure. Pesa ile kidogo ndio napata ndio nakula. Mimi sina regret.
Hii pesa ndio unataka kusema, hii pesa ndio unataka kusema ile hongo kidogo kwa unapata.
Hiyo gift kidogo hiyo nilikuwa napewa. Hakuna mtu akona complain na funded, unaona? So pale kwa service hiyo miaka 7 pale ndani hakuna kitu naweza regret. Nilifanyanga nika regret. Hiyo kuingia tu polisi hiyo time miaka 7 imepotea. Labda sisi tungekuwa mbali bro. Labda sisi tungekuwa far. Juu media nayo ni kama, unajua media ni kama land. The moment umeanza kuwekelea kichele ama the moment umewekelea kichele kwa land, ile land inaendanga.
And appreciate.
The moment umeamua kuingia kwa social media kila siku unapata followers. So ni wote bidii.